Ezekia Wenje kujiuzulu Chadema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria, Ezekia Wenje, ambaye anatuhumiwa kuuza siri za kambi kwa maadui, ana maamuzi magumu mawili ya kufanya: asubiri kufukuza wanachama au ajiuzulu, aunge mkono juhudi na kusema kuwa Chadema ya Tundu Lissu inaporomoka. Haya ndiyo maamuzi mawili magumu ambayo anaweza kuyafanya Ezekia Wenje. Ikumbukwe Ezekia Wenje anatuhumiwa kwa tuhuma za rushwa, anatuhumiwa kuingiza pesa chafu ndani ya Chadema, anatuhumiwa kuwa na ukaribu wa ajabu na Abduli, ambapo inasemekana Abduli ni mtoto wa kiongozi mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Sasa wadau wanasema Wenje ajiuzulu mapema sana, afukuzwe kwa kosa gani? Timu yenu ndiyo imeshika mpini, go ahead, sisi yetu macho. Kwa nini akae humohumo? Hela za Abduli zikuje? Hebu mpeni Abduli namba yangu wa ndugu, hii nchi ni yetu sote. Sema huyu hastahili kubaki Chadema, maana anatumika na serikali. Huyu hana msaada kwa chama, ila anaweza kumsaidia Abduli. Watu wa Rorya hatutaki watu wanafiki. Chadema shughulikieni huyu mtu mapema sana. Kazi ni kutunza siri. Huyu wamemwita dalali, na dalali ni kutafuta kitu chochote aweze kudalalia.